Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. Moja kati ya tukio kubwa ni huko Uganda. Ndani ya wiki iliyopita, Zari Hassan aliweza kutua kumsupport Shakib Cham ambaye ni mpenzi wake. Cause kwa mara ya kwanza Shakib aliweza kupanda ulingoni kwenye pambano kubwa ambapo siku hiyo alipambana na JK Kazoora. JK Kazoora ni boksa maarufu sana huko nchini Uganda. Pambano hili ilihudhuriwa na mamia ya watu. Shakib alienda sasa kufungua ukurasa wake wa boxing. Na mwanzoni Shakib alionyesha ni jinsi gani anavyopenda mchezo huo wa boxing. Na taratibu alianza kujijenga kufanya mazoezi na tukaweza hadi kuona yeye mwenyewe anavyoposti mitandaoni jinsi anavyofanya mazoezi hayo. Lakini pia support kutoka watu wake wa karibu walikuwa wanampa nguvu na matumaini kwamba yeye anaweza. Kwa bahati nzuri sana kwenye pambano hilo aliweza kupambana vizuri na kushinda, yani kumshinda JK Kazoora. Familia nzima ya Shakib waliweza kufika kumsupport. Hadi Zari alifika kumsupport kutoka Afrika Kusini. Lakini pia kabla ya kupanda stejini, Zari aliweza kumwombea dua aweze kufanikiwa katika pambano hilo. Uoga ulionekana kwa Zari pale ambapo Shakib alitupiwa ngumi mbili tatu kuonesha anampenda kweli, kuonesha hisia, lakini hata kushindwa kuona Shakib akipambania hilo kombe. Pia Zari aliweza kuongozana na babake mzazi Mzee Hassan na ndugu zake wengine waliweza kuungana pia pamoja katika kushuhudia pambano hilo. Kutokana na ushindi wa Shakib, familia nzima waliweza kujitokeza kwenye ring na kumpongeza Shakib. Shakib pia aliweza kutoa maneno ya shukrani kwa mashabiki zake, lakini hasa kwa mpenzi wake Zari Hassan ambaye amekuwa akimsupport kila hatua. Sasa hii ni njia nyingine ya Shakib kupata umaarufu na hata kuingiza pesa na kudhihirisha katika dunia kwamba upambanaji wa ndoto zake zimekuwa za kweli. Habari hii imekuwa kubwa sana kwenye blogs za Uganda na hata Watanzania wamelipokea vizuri na wanamkaribisha kupambania tuzo la kupigana huku Tanzania. For more entertainment news, stream all platforms Manara TV.